Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Toka tumeingia madarakani 2017, leo ni mara ya tano kama tunakuja wapi? Mwema. Kwa nini tutafanya ziara? Ziara ndio inayojenga uhai wa nini? Wa chama. Viongozi tunafanya ziara kuanzia ngazi za wilaya, kata, matawi na kule kwenye mashina, tunajenga nini? Na kwenye ziara hizi watu ambao tunahitaji sana ni mabalozi, kwa sababu mabalozi wale si ndio wale wanachama, wale mabalozi wale si ndio wanafahamu kwa kwenye eneo langu na watu kadhaa. Sasa wale ni watu muhimu sana. Na siku nyingine tunapokuja kwenye ziara, naombeni sana mabalozi wote wafanyeje? Wawepo. Mnapowatenga hivi, akija kiongozi wa wilaya wanaweza wakadhani kwamba wenyewe wamekunywa soda alafu hawajafanyeje? Hawajanywa. Alafu kwenye mapambano wao ndio wanafanyeje? Wanatangulizwa mbele. CCM oyee. Kwa hivyo siku nyingine mabalozi wafanyeje? Wawepo. Umezaa nini? Matunda. Maanake leo kata ya Mwema hatuna mwenyekiti wa kitongoji wala mjumbe wala mwenyekiti wa kijiji anatokana nini na Chadema au upinzani. Wenye viti wote ni wa nini? Ni wa CCM. Mjipigeni makofi. Sasa kwa sababu tumepata wale viongozi, kwanza tutahitaji wananchi waone mabadiliko. Waone nini? Mabadiliko kwanza, kuanzia kwa viongozi wetu wa nini? Wa vijiji, wa vitongoji na utendaji mzima wa serikali nini ya kijiji. Kwa maana kwamba tuhudumie wananchi vizuri kwa kufuata haki ya nini na taratibu. Na bahati mbaya, bahati nzuri, wenye viti wa vijiji na vitongoji ndio kila siku wanakesha na matatizo nini ya wananchi mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo naombeni sana wenye viti wa vijiji tufanye kazi kwa weledi mkubwa, tuwaletee wananchi nini maendeleo. Na kadri tunavyozidi kwenda hata hapa hapo patakuwa nini mjini. Sasa unaweza kuwa mjini ambao gari kutoka hapa kwenda wapi? Kwenda kule. Kwa maana wenye viti wa vijiji tushirikiane kwa hilo, mwangalie namna gani wa kutengeneza nini mabarabara, mwache hata mita ngapi ngapi hivi ili barabara ifanyeje ziweze pita vizuri. Lakini kitu kingine ambacho tunataka sasa niwatie moyo, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka nini? Wa uchaguzi. Kata ya Mwema ni kata ambayo imeonja joto ya nini? Ya upinzani. Sawa sawa. Hapo wakati tunakuja hapa imebidi tuzungukie Sirari. Sasa kutoka Tarime mjini mpaka Sirari kilomita 18, sawa? Sasa kutoka kilomita 18 hapo unaacha kilomita 3 tu kutoka mjini kuja wapi? Kuja hapa. Kwa sababu barabara imefanyaje? Imekatika. Barabara haipitiki. Haipitiki kwa sababu gani? Hatukuwa na mwakilishi ambaye angetuwakilishia swala nini la barabara. Na bahati katibu wangu amesema vizuri. Sasa mimi nataka niwaombe sasa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini ndani ya chama chetu tuna kasumba moja. Kasumba tulionayo ni kwamba sisi wana sisi tukishapata mgombea, tunataka huyo mgombea tena ndiye atupe hela ya kura ndio tumtafute nini? CCM oyee. Hapo ndipo kuna nini? Kuna changamoto. Lakini sisi tunachokijua sisi, mimi ninachokijua mimi ndani ya moyo wangu ni kwamba hakipatikana mgombea wa CCM, huyo mgombea sio Chacha tena, ni kiongozi anayekwenda kupeperusha bendera nini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo sisi kama wanachama, sisi kama watu wa kata wa Mwema, sisi ndio tuna jukumu hata ikiwezekana kumchangia ili afanyeje, ashinde. Na kinachosababisha watu wengi wasio na uelewa wa kufanya kazi ni kwa sababu tunawabana, wanatumia hela kubwa, akishashinda nafasi anataka kurudisha nini hela zake. Kwa hiyo maendeleo utafanyeje? Utakosa. Yuko tayari hata kuchukua hata miradi ya barabara auzie mtu akata jirani ili aanze kufidia nini hela zake. CCM oyee. Na mbele kweli. Lakini leo ukienda kwa mwenyekiti huyu wa kijiji huyu hapa ambaye ameshinda bila kutoa hata senti 5, anajua kwamba umekwenda kufuata nini huduma, atakuhudumia. Lakini kama Alikupa kitu. Unaweza hata kutupigia sasa fanyeje? Asipokee. Si ushamalizana? Kwa hiyo lazima wana CCM tuondokane na dhana ile ya kugeuza wagombea wetu kwa nini? Tuondokane nayo. Lakini pili, tuwe na jukumu sasa sisi, jukumu la kwenda kutafuta nini? Kura. Na bahati mbaya sasa wale watu wabovu wanaonga hela kama hawana akili nzuri. CCM oye. Watu wabovu wanaonga hela kama hawana akili nini? Kwa sababu wanajua uwezo wa kukubaliwa kwa wananchi bila kutumia fedha haupo. Sasa mimi niombe moja vijana, mgombea yoyote atakayebainika anatoa fedha kwa wajumbe. Najua ile swala linaumiza sana wajumbe, kwa sababu sasa unajua tena kutoka wapi tena kuja kutaribia ulaji. Lakini ndio ukweli bwana, fanyeje? Nawaambia, ukishakula cha mtu kinatoka kutoka wapi? Pwani. Nasema uongo sasa? Yaani mtu akupe shilingi zake 10,000 au 20,000 mwenyekiti, alafu usimpe kura, mtaelewana? Si mtachomana visu hapo? Eh? Yaani mtu ameuza ng'ombe zake wale wanne wale wakulima, eh? Amejitoa mwanga apate udiwani. Eh? Alafu usipo udiwani, mtaelewana? CCM oye. Kwa hiyo naomba sana kwa vijana, dhibiti, tudhibiti kabisa wale watu watakaotaka kulaghai wananchi wapiga kura Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu kwa fedha. Mwadhibiti. Tunataka wananchi wachague mtu kwa uwezo wake, sio kwa fedha zake. Na mimi nataka niwaambie ukweli, mkichagua diwani kwa uwezo wake, hii kata itapata nini? Mabadiliko makubwa. Lakini mkichagua mtu kwa fedha zake, mtaniambia.
Kwa hiyo mwenyekiti akasema lazima tupite tukumbushane, na nashukuru leo hapa UWT mpo, chama mpo, wazazi mpo, hata kama ni wachache, mmoja wa vijana mpo, maana yake ujumbe utafanyeje? Utafika. Hata ndugu zangu, mwaka huu tuna uchaguzi. Mwaka huu tuna nini? Tuna uchaguzi. Na ili ukamilishe serikali lazima uunde mafiga mangapi? Tatu. Figa la kwanza ni diwani, figa la pili ni mbunge, figa la tatu ni rais. Sasa wajibu wenu nini nyinyi viongozi wa chama? Wajibu wa kiongozi wa chama, tumeunda kuanzia serikali, tuna wenyeviti wa vijiji hapa, si ndio? Wenyeviti wa vitongoji si mpo? Wajumbe si mpo? Na bahati nzuri hapa ni yena yena, hakuna rangi nyingine, si ndio? Eti mwenyekiti wa kijiji, kuna mambo mengine hapa? Hapa ni cheni moja, mkikutana mnapiga yena yena, mnaimba maendeleo, si ndio? CCM oye! Sasa hapa tuna serikali ya kijiji ya CCM. Hapa tuna kamati ya siasa ya CCM. Hapa tuna jumuiya za umoja wa vijana UWT za kutosha za CCM, na hiyo ndio kamati ya kampeni. CCM oye! Hasa wajibu wetu ni nini? Hawa watu wajibu wao mkubwa ni kusaka dola. CCM oye! Manake wewe ni mjumbe wa serikali ya kijiji wa CCM, kazi yako ni kwenda kutafuta kura. Hatutegemei kwamba hapa tuna vijiji vyote, tuna wajumbe wote, tuna mwenyekiti wa vijana, tuna mwenyekiti wa chama, wako vizuri, hapo tunapoteza kazi. CCM oye! Lakini lazima mtafute watu wanaofanyeje, wanaokubalika na wananchi. CCM oye! Magufuli kula zishajaa, yaani zile zishatosha, baba wa wanyonge yule. CCM oye! Hata hiyo ni kazi ya CCM, na huko ndiko tunakoelekea.
Kuelewa na kutafiti na kuangalia wapi panapwaya, tutengeneze nguvu mkakati. Kwa hiyo ndugu zangu, anatakiwa au tunaomba basi kamati hii ya wilaya ya Tarime, kamati ya utekelezaji chini ya mwenyekiti wao Godi, apokelewe kila wakati katika kata zetu, kwa sababu ya nafasi ya pili ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, ana kila sababu ya kumoniti kata hii masaa 24. Sasa asipopata ushirikiano ataimoniti vipi?
Mimi nitoe shukrani zangu kwa ujio wa huyu mwenyekiti wetu ambaye ni Godfrey Francis kuja kwetu kata yetu, kuja kwenye kata yetu kutembelea hapa. Tunashukuru sana, shukrani kubwa natoa, na tuzidi kuwa wamoja na mshikamano ili tuweze kushinda kura hizi za mwaka huu.
Tena nawaomba hivi nyinyi vijana, sisi wakati tulipata uhuru mwaka 61 nilikuwa na miaka 19.
Si tuko kwa ajili ndio.
Amani hii yote mnayoiona Tanzania sisi ndio
Ni kweli bwana.
na nyinyi tunawaachia amani, msicheze nayo, mlinde nchi kama vile tuliilinda kutoka nyuma mkaipata.
Safi kabisa. Safi kabisa. Sawa.
Mimi ya kwangu ya kusema kwamba hii kiongozi aliyoko sasa hivi, ningekuwa nina uwezo mimi ningemrudisha mara 15.
Mungu atakusaidia.
Lakini muangalie kwanza madini vile ilikuwa inaenda hovyo, yamerudi.
Safi kabisa.
Watanzania wanatumia. Na nyinyi vijana, mwenye haki aleta amani.
Amina.
Amani inaleta nini? Maendeleo. Ya kwangu ni hiyo.
Safi kabisa. Amina.
Majina bosi.
Jina Tobias Nyangige.
Tobias Mzee Nyangige. Asante mwenyekiti.
Amani ni katibu wa sehemu kata ya Mwema. Nashukuru sana kwa ziara ya mwenyekiti wa UVCCM wilaya Tarime. Kwa hiyo amekuja Mwema na tumekaa naye tumezungumza, kuna kero mbalimbali ambazo tuko nazo, lakini kwa uelewa wake ametatua na tumeona kwamba mambo yanaenda sawa. Kwa nina imani kwamba vile ametuhimiza kwamba tuwe na amani na tuweze kufanya uchaguzi kwa amani, na nina imani kwamba tuweze kufanya nini, tuweze kufanya uchaguzi kwa amani. Na kuna migogoro mbalimbali ambayo ilikuwepo, lakini kwa kupitia kwa watu wa wilaya UVCCM wilaya Tarime ametusaidia sana na tumetatua migogoro yote.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.